Kukemewa na baadhi ya wanasiasa nchini, shinikizo linazidi kutolewa na baadhi ya viongozi kaunti ya Busia wakitaka tume ya kukabili ufisadi nchini EACC kuingilia na kuwachukulia hatua maafisa fisadi kwenye kaunti hiyo. Mwaluse Meshak na taarifa hii kwa kina zaidi.
Viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Busia wanazidi kushinikiza tume ya kukabili ufisadi nchini pamoja na afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma kuchukua hatua kali dhidi ya maafisa fisadi katika kaunti hiyo ya Busia.
Egesa Mlanya.
Viongozi hao wamezidi kukashifu hatua ya maafisa katika serikali ya kaunti ya Busia kufuja pesa za maendeleo kwa manufaa yao binafsi. Kwa sasa wanataka wahusika kufunguliwa mashtaka na mali waliopata kwa njia za ufisadi kurejeshewa serikali.
Hii mambo ambayo tumeongea ya ufisadi ambayo iko Busia kwa sasa, lakini mimi ni kuomba kuwa kushikwa sio neno, neno ni wewe utoe hakikisho kwa ya kwamba you are innocent.
Bunge la kaunti ya Busia hata hivyo limelaumiwa vikali kwa kuzembea katika majukumu yake, wakiongozwa na mbunge wa Teso Kusini Mary Emaase. Viongozi hao wamesikitikia ufisadi uliokithiri katika serikali ya Gavana Otuoma na kunyima wananchi maendeleo.
Hivyo hiyo watu EACC chunguza wale wanapatikana wameiba pesa yetu ya kaunti, funga wale watakuwa wamechukua pesa yetu ya kaunti wakaenda kanunua mali, chukua irudi kwa serikali.
Aidha, wameitaka tume ya kukabili ufisadi nchini EACC kukaza kamba na kuwafungulia mashtaka wale watakaopatikana katika sakata hiyo ya ufisadi ambapo inadaiwa shilingi bilioni 1.4 zimefujwa.
Nataka kuambia DPP Engonga, tafadhali ukipata faili yote ya kutoka Busia, hata usisome hiyo faili. Sisi tumeangalia wale watu vile wanakaa, hao watu ni wezi.
Hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma amelaumu vikali bunge la kaunti ya Busia kwa kukiuka majukumu yake na kusababishia wananchi wa kaunti ya Busia kupoteza pesa zao.
Shida si atungoje EACC. Unafaa uite hao kwa kamati ya kule kwa assembly, ile departmental committee, kuangalia kwamba unafanya kazi namna gani. Hiyo ni mandate mumepewa na hii wananchi. So tusiwache hiyo mandate alafu tuongee kwa hii vitu ni kama hadithi.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Shukran sana Mwaluse kwa taarifa hiyo. Tukiendelea mbele ni kwamba